Sisi kama wazazi, elewa kile unachopanda ndicho utakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari maisha yako na yale yote unayoyafanya. Je, unapanda mbegu njema ama unapanda uharibifu? Maandiko yanasema kuna mpanzi alitoka na akawa anatamani kupanda mbegu. Kuna mbegu zilianguka kwenye mwamba, udongo mzuri, kwenye miba. Bwana Yesu asifiwe. Zingine ni kando ya barabara, iko na maana. Mbegu iliyomea vizuri ni ile iliyoanguka katika udongo mzuri, pahali ambapo hakuna takataka nyingi. Wenda hapo ndio kulikuwa na mbolea, ndio ikaota ikazaa zile zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naweza nikafananisha na sisi pia kama wanadamu. Katika ukuaji wako kiroho, umepata mtumishi gani atakayepalilia roho yako? Maana madhabahu haifanani na nguvu za Mungu. Ukiingia hapa unaweza ukaangalia Pastor Gila kako na roho gani? Je, huyu mchungaji amefanikiwa, amebarikiwa? Ndio ukipiga magoti pale una cha kusema. Je, nimekuja hapa niko tasa, huyu mchungaji ako na hiyo roho hata ya uzao kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamsikianga saa zingine anasema ya kwamba na mke wangu wa kwanza alikufa na shida ya operation, lakini Mungu akanipa badala ya hiyo shida alinipa baraka, amezaa chukulu chukulu chukulu. Huwa mnasikia akisema hivyo, na ni kweli, sio uongo. Nilizaa mpaka nikaambiwa hapana, huyu atateseka, lakini kwa sababu sisi hatukuwa na vimila, huyo ndio yuko healthy kushinda wote. Inamaanisha hiyo roho alikataa, alimwambia Mungu hii shida imeisha, na ilianzia kwa familia ya roho ya operation. Na wakilisti hiyo shida, hata Pastor Sarah alipasuliwa, lakini leo hii akishika microphone unadhani kuna kisu kilipita ndani yake? Yale masaa yote, si hata nyuzi zinaweza fungika, lakini kwa sababu yuko ndani ya Yesu, hizo zilifungwa na hakuna siku zitafunguka. Amen. Na hiyo shida iliisha, maana walienda madhabahuni na sacrifice. Inamaanisha mimi nikapata ukombozi, mke wa Bobu pia akapata ukombozi, wanazaa salama. Hakuna talaka upande wa kuzaa, ya kuwa utafika huko utapigwa. Kwa sababu gani? Madhabahu aliyoenda iko na nyota ya uzao ama roho ya uzao. Kwa hivyo yeyote kwa nyumba hii huwa anasema kama unadai watoto, wewe jipange kuzaa. Maanake hata ukidunga sindano, bora tu umepokea mtoto utazaa. Wangapi wamezaa hapa na wanasema nilikuwa na sindano? Si ni wengi? Because tunaowahudumia tuko na hiyo roho ya uzao. Mpaka nikawaambia nimeshika break, bado nakusanya kusanya, kwa sababu sitaki niwe madhabahuni na mtoto ndio huyo analia na sijamaliza maombi, na ushers wako busy, washirika pia wamekuja kukombolewa. Nani atanisaidia? Sinishike break mwanzo, alafu nianze kusambaza hiyo roho kwe. Hiyo ni roho moja hapa haiko. Ukitafuta uzao utaipata 100%. Saa zingine wanatoka shuleni nawaambia msiende kwa nyumba, njoni kwa damu na mwili wa Yesu. Si huwa mnawaona? Sasa nitakwambia hapa kuna roho ya utasa. Lazima yule anayetafuta hiyo roho kamilisha. Sasa nimekuja, isije umeshika mimba kwa madhabahu ukaenda kuitoa, utabaki ukiwa tasa. Manake Mungu amekupa na umeua.